Magambuti anapanga na nini, yani nilivyomuona tu na ana fimbo ile amepachika kwenye baskeli hivi na yuko yani masaa, nikawa nimempigia kelele, akawa amesimama, lakini alisimama hatua ndefu. Wala kutaka kugeuza eti kunirudia mimi huku nyuma, akawa tu yeye amesimama. Basi nikaanza kukimbia namfuata. Nimefika pale nikamwambia eti hapa sehemu ambayo inapaki magari ya kwenda mikoani mikoani huko sehemu nyingine ni wapi? Akaniambia ndio ulikuwa unataka uende? Nikasema eh. Mbona huko ni mbali? Kaambia ni mbali eh. Kaambia sasa tunafanyeje? Hapa cha kufanya labda wewe nikusogeze. Nikamwambia wewe nisogeze, nitakupa hata 5,000 maana hapo si nilikuwa na 300,000 na 5,000, nikajua kabisa hapa nikimpa hii 5,000 nitabakiza hii nyingine. Basi akaniambia hamna shida, akawa amenipakiza nyuma, tukaanza kutembea. Tumetembea tumefika katikati ya njiani pale safari tunayoelekea, kwa sababu pale nyuma nilipokuwa nimekaa kwa amechomeka fimbo ile ya kuchungia, ikawa kama inani gasi gasi, ndo akawa amesimamisha basi, itoe na yeye nitashikilia huku yeye, nimeitoa nimempa pale, tukaendelea na safari. Amenyonga sana baskeli, tembeza sana baskeli. Kutoka pale ilikuwa ni hatua kubwa. Sema mimi nilikuwa bado sijafahamu. Mimi kwa sababu maelekezo unapopewa na ukiangalia hivi kwa uhalisia kama unapajua ndio unakuwa unajua. Sasa alikuwa anajua kwa sababu ni sehemu anayoendaenda sana. Kwa hiyo anapafahamu ni mbali. Tukawa tumeenda tembea sana, basi tukawa tumefika. Tumefika pale akaniambia hapa ndo unapoona ndo stendi, yani ni liuwanja tu la vumbi fulani, sema kuna maduka hivi yani, ila ni bado ni mazingira, ni stendi zile kama za kijijini, yani bado ukiangalia ile stendi unaiona kabisa iko kimazingira ya kijijini. Magari pale yameandikwa. Sasa nikajiuliza hapa naenda wapi? Nikawa nimepatwa na kiu ya maji, nikawa nimemfuata, kuna dogo mmoja hivi alikuwa anauza maji pale. Basi pale katika kunywa maji ndo nikaanza kumhoji pale hivi. Ndio akaanza kuniambia, ukienda hivi hivi na hivi, kama sehemu unaweza kufikia, akaanza kunitajia mikoa ile ambayo ukienda labda unaweza ukaishi maisha magumu, ukienda ni nini, ukienda alivyokuwa ananielezea. Sasa mimi sijawahi kufika, sikujua kama alikuwa ananidanganya anafanyeje. Nikamwambia sasa hapa basi haina noma. Poa poa, asante kwa kunichangia, poa. Nikaenda pale naangalia gari zile, kaona hapa nipande ipi. Sasa nikawa nimesoma nyingine ilikuwa imeandikwa Dodoma. Kasema sasa hapa Dodoma, Dodoma hamna. Dodoma penyewe hata sipajui. Dodoma niende sipajui hata ni wapi hivi na ila hamna, siku kote ni maisha, lakini nikaona mbona kichwa hakikai. Nikaangalia jicho mbele hivi, kupiga macho mbele, nikaona kuna kastendi, kuna nanili ka ofisi. Kulikuwa kuna ka ofisi. Kulikuwa kuna ofisi ya kukatisha tiketi nini na nini. Nikaa nimeenda pale, nimefika nimekaa au kukaa, nikamuona kuna brother mmoja anakuja. Amevaa kisharosharo tu nini, ana begi. Afika na yeye akaa amekaa pale kwenye benchi niliyokuwa nimekaa. Vipi shwari, fresh? Oh, alikuwa mchangamfu mchangamfu, vipi unaelekea wapi? Au wewe ni wa hapa hapa? Nimwambie, kaona ngoja tu nimwambie huyu alivyo, nikamwangalia nini sharusharo, huyu anaweza kawa na hela huyu. Hii kwanza viatu alivyovaa venyewe sija hata kuviona, huyu atakuwa na hela. Ehe. Wewe unaelekea wapi? Nikamwambia mimi sema ukweli ni hivi na hivi hivi na hivi. Ni hivi na hivi hivi na sasa mimi kwetu sisi ni Morogoro. Sawa. Kwani ni Morogoro? Eh. Kaambia lakini sisi kwetu kuna kijiji fulani tulikuweko huko. Sema ilitokea moja na mbili hivi na hivi, ndio mpaka sasa hivi unaniona hapa sina hata pa kwenda. Sina hata pa kwenda hapa, na mimi nilikuwa natafuta sehemu ya kwenda, lakini ndio hivyo na hapa nimekaa na maswali najiuliza sana, kwani hauna hata 100 wewe mfukoni?
Nikataka kumwambia hela nilizo nazo kwa sababu pale nilikuwa na 300,000. Kumwambia nikaona sasa namwambiaje huyu hela nyingi hivi hapa na kama 50,000. Ananiambia hiyo 50,000 mbona sehemu tunayoenda panakuwa ni mbali, bora hapo ungepata kama 20,000 hivi, au sio kesi, nitakuongezea wewe, twende, mimi nitakusaidia huko mbele. Basi tukawa tumeondoka, kumbe hapo sehemu tunayoenda ni Sumbawanga. Ndo yeye ndo anapoenda sasa huko kwenye mitikasi yake, alikuwa alishawahi kukaa kule, anapaka alikuwa na ghetto nini na nini, kwa hiyo ndo alikuwa anaenda kule kukaa, ndo anafanyaga mitikasi yake. Kaambia basi haina shida. Ila nikamuuliza sasa, kwani wewe ulikuwa umefuata nini? Yani kuna akaniambia huku mimi nilikuwa nimekuja kazi, kuna kitu nilichokuwa nimekifuatilia. Nikaona sasa kumhojoji mtu tena, ngoja tu tuende, nikaona huko tunafanyeje huko. Tukawa tumepanda hilo gari, kumbe tunaenda kule ni Sumbawanga, kwa sababu tulifika katikati ya safari aliniambia tunaenda sehemu ambayo inaitwa Sumbawanga. Sasa kaza Sumbawanga sijawahi kufika, ngoja tuende huko huko, labda huko ndo naweza nikaenda kukaa vizuri. Tukaenda sasa, tukawa tumefika nini freshi pale alipokuwa anaishi yeye, ambapo tulipofikia ni nyumba, unakuta zile nyumba ambazo mlango ni mmoja, alafu vyumba viko ndani, vyumba viko kwa ndani na watu wote wanakaa ndani, lakini mkitaka kufunga mnafunga mlango ni mmoja wa nje ule, yani kwa katikati kuna korido, huku ni vyumba, huku ni vyumba. Kwa tumefika pale nini, akaniambia hapo mimi ndo napoishi. Basi tukawa tumekaa ndani mule. Maisha pale yalikuwa ni safi kwa sababu hadi umeme ulikuwepo, TV. Hasa hadi nashangaa mimi mwenyewe mazingira mule ndani, friji nini nini. Huyu mbona kama tajiri, kwa sababu mimi sikuwahi kuona vitu kama vile alivyokuwa navyo mama nini nini, yaani maviatu fulani hivi ya bei bei, macheni manini. Sema huyu brother atakuwa na hela, huyu muonekano hata chumba, yani nikiangalia carpet mpaka vigae nini. Kamuuliza kwani wewe brother huku kuna mitikasi gani inayoendelea, labda na mimi naweza nikajihusisha nayo? Niambia huku mitikasi ya huku usiwaze, sema tukae kama wiki moja hivi uzoezoe kwanza mazingira, alafu hapo mbele mimi nitakuwa nakupa mrejesho kama kazi nini na nini uanze kufanya, na wewe uje upate hela upange chumba chako ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu mambo yaliyotokea achana nayo. Ambia basi haina shida. Kwa tumekaa pale, ananizungusha kwa mitaa, tunatembea. Hasa nikipiga mazingira kule nikiangalia naona ile mtaa tuliokuwepo pale masharobaro, kwanza watu yani wanaishi vizuri vizuri nini madogo madogo. Nikamuuliza, nikawa namuuliza wewe, kwani huku wote ni wa maisha mazuri? Akaniambia hamna, sema wewe ukitaka uwe kama hao unaowaona fresh tu, mbona unakuwa. Sasa nikawatamani, nikaona kuna mademu wakali, mimi si unajua ile kiujana ujana ule demu wakali nini fresh nini. Nikamwambia basi utafanya na mimi niwe kama hao, si umesema unaweza ukafanya. Akaniambia ile una roho. Kaambia tuachane nayo hayo mambo. Tukawa tumeenda kwenye mgahawa, kwa sababu ndani alikuwa na kila kitu, lakini alisema yeye alijisikia uchovu nini, kwa hiyo tukale tu afu mambo mengine yaendelee. Tukawa tumeenda kula kwenye mgahawa. Tuliporudi sasa geto, kawasha na TV tunaangalia, ndo akaanza kunielezea sasa, bana, unavyoona maisha tunayoishi sio hivi hivi, lazima upite sehemu fulani. Nikamuuliza sasa sehemu gani hiyo ambayo tunatakiwa tupite sasa? Sio tupite, mimi nishapita na bado nipo ndo naendelea kupita. Wewe ndio inatakiwa uanze sasa pita na wewe ili upate kile unachokitaka. Akamwambia sasa tunafanyeje? Bana, kuna mtaalamu mmoja. Nikamwambia mtaalamu gani? Unataka kunipeleka kwa mganga? Ya, ni mganga.
Ambia poa, kama ni mganga, kwa sababu na mimi muda huo yani maisha niliyotoka kule na jinsi mzee alivyoniaga pale nini na nini, nikaona kabisa hapa kanapiga hesabu nikawa kama ni kwa mganga nini, wewe tuende tu. Niambia sawa, poa, ila sitakupeleka leo, tutaenda kesho kwa sababu ni mbali kidogo. Tukawa tumekaa ikawa imefika kama saa 12 hivi jioni. Akaniambia bana, tukachukue mazagazaga hapo gengeni, kama ni mboga nini tuangalie, kwa sababu mchele mafuta nini hapo tuje tupike umu masuala ya kula gengeni hata tushibe vizuri hapo. Tukawa tumeenda tumeemea, tukawa tumerudi geto. Tumerudi geto pale, akaendelea kuniambia ila una roho, unajua haya mambo bana. Kaambia fresh tu wewe usiwaze, wewe twende, sitokuangusha. Akaniambia poa. Tukawa tumepika pale, imefika kama saa 2 usiku, tukawa tumekula. Nikaona ngoja, nikamwambia ngoja mimi nilale. Akaniambia poa, mimi naendelea kuangalia TV na muda kidogo na mimi nitalala. Nikamwambia haina shida. Akasema haya, mimi nikaenda kulala. Na yeye akawa amezima TV muda ulipofika, akawa amekuja naye fanya ndio kulala. Sasa asubuhi ilipofika akaniambia hapa nitakiwa tupike kwanza chai. Kachukua sukari, nikaenda kuchukua sukari, tukaja tukapika chai pale. Tumepika chai tumekunywa, ndo akaniambia hapa nitakiwa tuanze safari. Muda huo mimi na kama ile 200,000 yangu na nusu sijamueleza kama ninayo. Ndio tuanze safari. Akamwambia ah, poa. Kufunga mlango. Akaniambia tuende. Tukasogea kama hatua kama 5 hivi mbele ya tukakutana na kuna pikipiki, sijui alikuwa ni jamaa yake yule rafiki yake. Oe, oe, bana tunaenda sehemu fulani, tunaomba tupeleke, utatufanyia shilingi ngapi? Kwa sababu hapo unatupakia wawili. Ah, tutawafanyia 15,000. Akasema sasa hiyo 15,000 mbona inawezekana safari ya mbali, mbona ni hela kubwa. Ah, tukakaa kwenye pikipiki, akawasha chuma, tukaondoka. Tumeondoka, piga pikipiki sana, endesha sana, endesha sana, endesha sana mpaka tukafika kuna sehemu fulani hivi tunapita, ni mazingira ambayo na yenyewe yani ni ya mbali kabisa. Unaona mbona hapa tuna sehemu tuliyotokea inaonekana ni mbali kabisa, tulipopaacha mbali yani tembea tukafika mpaka kuna sehemu ambayo kuna washona viatu pale nini, akanya tuache hapo, tuacha pale, nikamwambia huku panaitwaje? Akaniambia wewe twende, maswali mengine tutaulizana, tutaambizana huko tukirudi. Wewe twende. Nikamwambia basi haina shida, twende. Tukawa tumeondoka, pale, tukapita tu nyumba nyumba za watu nini, tukapita nyumba za watu, tukatembea, tukafika sasa kwenye huo mji kwa huyo mzee alikuwa yeye ni mama tu. Ah, ametoboa hivi masikio yani ametoboa kama Wamasai hivi marefu. Karibuni. Akasema karibuni. Ah, poa. Asante. Mmefuata nini nyie? Ah, sisi bana tumekuja hapa kuna jambo hili na hili hili na hili hili na hili. Ah, basi hamna shida, nisubirieni hapo. Tukawa tumekaa pale, kulikuwa kuna mkeka, kaa kwenye mkeka pale. Hapo niko nawaza, kwa sababu nikiangalia hata yale mazingira ya ule mji wenyewe pale, hapa ni kwa mganga kweli, makonokono kuna sijui mamijusi wanaita mamijusi yamefungwa mpaka yameshaoza, yani kuna mambo tu yani yasiyoeleweka. Sasa nikaa napiga taswira hapa, yani kuna harufu harufu fulani hivi, alafu yule mama anakaa mwenyewe pale. Ah, na muda huo tulipoenda sisi tulikuta hana mtu yoyote, sema kuna madawadawa alikuwa anarekebisha rekebisha pale. Ah, tuka tumekaa pale, amerekebisha, akawa ameingia kwenye kilinge chake. Alivyoingia akasema, nani anataka hapo kurekebisha matatizo yake?
Yule brother akasema ni huyu hapa ndo nimemleta. Ah, kama wewe au kwa hiyo anataka kama wewe au sasa nikajiuliza kama niwe kama yeye dawa aliyopewa yeye ndo napewa na mimi au ni vipi? Akamwambia yeye atakwambia humo ndani. Basi nikaa nimeingia mule, akakaa pale kama unavyojua waganga mataizi yao, akaanza makeke yake pale kufanya makeke ya, akaanza mambo yake kuita mizimu, mara anaita nini mara akaniambia bana, wewe inatakiwa kwa sababu wewe unataka umesema unataka na wewe hela utajiri, kwa hiyo hapa inatakiwa tufunge maagano. Nikamuuliza maagano gani tena? Akaniambia bana, mimi nataka nikupe hela na hela ziwe nyingi, yani nataka nikupe utajiri mkubwa, yani utajiri, lakini masharti, sharti la kwanza mimi nachokihitaji, yani wewe kama wewe usije ukaoa. Usije ukaoa kabisa. Yani wewe ukipata msichana yoyote ambao umempenda wewe, haitakiwi tu muoe. Yani wewe ni kufanya tu uzinzi, ukahaba, nini nini. Basi mimi nikawa nimeona lile sharti ni jepesi, yani kwa akili yangu nikaona sharti ni jepesi. Umeona? Kaona hili sharti mbona jepesi kwenye akili yangu hii. Nikawa nimekubali. Basi akaniambia taja majina yako, nikataja pale kila kitu kila kitu. Akaniambia basi kuna pete hapa nakupa, pete nakupa, naenda kuosha nyungu, kufukiza nyungu. Nikamuuliza nyungu ndo nini? Akaniambia wewe twende utaona. Akasema sasa hapa utajiri nimeuona. Akawa amenipa ile pete, tukaenda, tukakuta kuna lichungu ni nyuma ya nyumba ya kile kilinge pale, tukakuta kuna lichungu likubwa linafukiza yani ameweka madawa lakini yanafuka moshi. Akachukua lishuka lekundu akawa amenivalisha pale, alafu lile lichungu ameliweka ndani ya ile shuka, yani mimi ule moshi unanishia mule. Akaniambia hapo inatakiwa iishi kama dakika 15 hivi ndio nikufunue. Basi zilipoisha dakika 15 akawa amenitoa, akaniambia bana, mimi nakuaga, ila inatakiwa uende. Ukishaenda wewe, ukifika, ukitaka kitu chochote wewe iambie pete ulionayo. Kaambia basi haina shida, kwa hiyo pete ndo kila kitu, yeye ndo kila kitu. Haya, ameniaga akaniambia wewe nenda salama. Ila mafanikio yakizidi utakuja kuniambia, lakini masharti ndio wewe usikosee. Kaambia basi hamna shida. Tukawa tumeondoka. Tumeondoka ile baadhi sasa tuko njiani huku tunaenda, akaniambia vipi? Aka utajiri hapo yani lazima, kwa sababu unaona yani mimi mwenyewe na hela sema uwezi ukajua, ila kwa kuwa umeshaingia kwenye chama letu wewe utaelewa tu, utajua na sisi tunavyoishi ulimwengu wetu. Ambia hamna shida. Mimi nikawa na fly kwa sababu ile brother alikuwa yuko happy na mimi fresh. Tukawa tumeenda tumefika hadi getoni kwake, tumekaa sasa hapo na nawaza hapa sasa nafanyeje, nafanya biashara gani hapa ili nifanye hiyo biashara ni iwe ni ndo geresha sasa ya kupatia hizo hela. Piga hapa hesabu hapa hapa, ikabidi tu nimuulize kwa sababu yeye ndo alikuwa mwenyeji yale mazingira. Nikamwambia kwani kwa hapa hivi? Na akaniambia wewe bana, wewe fungua tu hata duka, si unajua wewe fungua hata duka, ukifungua duka sehemu fulani mimi nitakupeleka pale kwa tukachukue chumba nini na nini. Nikamwambia basi haina shida, haina shida. Sasa tumekaa kaa kidogo, akaniambia mimi hapa kuna mchumba kwanza nataka nikamuone.
Wewe nitakukuta. Akawa ameondoka akaniacha. Sasa nimekaa pale nikaa niangalia ile pete, niko mwenyewe mule, TV tu inaendelea kuwaka, kulikuwa kuna movie tunaangalia, ila huku naangalia movie naangalia na ile pete, ikabidi nistopishe movie nikanuia sasa pale. Eh, bana mimi nataka milioni 10. Yaani hapo sasa ili niamini. Eh, nataka milioni 10. Ah, nikasikia pete inaongea. Sasa nikakurupuka hadi pale nilipokuwa nimekaa. Hii pete inazungumza hii pete gani? Sasa ni kuivua nasikia kabisa sauti inaongea na inajirudia rudia, milioni 10 hiyo umeipata, umeipata, lakini angalia chini ya uvungu wa kitanda ulichokalia. Mbona tena pete inaongea? Yani hapo imeshaniambia, yani kutokana nilivyo nimesikia hiyo sauti, lakini sina hilo tena wenge la kuchukua eti hela, kwa sababu nimeshaambiwa nilikuwa tuna wenge la ile pete kwanza, sinaongea, sijawahi kushuhudia pete ikizungumza. Ah, ikabidi nivue hii sasa. Naivua pale haivuliki, ikabidi nipake pake mate, pakapaka mate ili ilainike sasa, kwa sababu ukipakapaka hivi ndio inakuwa kama inateleza inavulika. Ni kwaga tunavaa pete fulani hivi, kwa hiyo kwaga ikibana tunafanya hivi inatoka sana, nikawa najua nikifanya hivi itatoka. Kwa hiyo nikawa haitoki hivi vipi? Ah, kabidi ya sasa nataka kuivuaje na wakati ni mali ya huko nimepewa, afu najua tena na wenge gani ile. Sasa si ni kile kiwenge la mara ya kwanza sijawahi kushuhudia, kabidi niangalie chini ya nakutana babu hiyo mirungula hiyo mingi, hela nyingi, yani fedha nyingi da. Yani hapo sasa nikawa happy, nikasema kumbe ni ukweli. Yani sasa hapo hadi ile akili ya kishetani sasa ikaniingia, yani ile sasa ya kibatabata, yani nilivyoona tu zile hela, hata kufungua akili, hata kufungua duka ikakosa tena. Akili ya kufungua duka ikakosa. Milioni 10 yani mahela yapo toa pale sema sasa hapa sisi hela zote hebu nizirudishe kwanza. Nikazirudisha pale, nikapenda Mungu, hapo niko wapi? Basi yule baza akawa amekuja, akanja, nimeenda huyo dem na yeye amenirusha, nimeachana naye tu huko. Vipi? Naendeleaje? Akasema sasa huyu ni mtu na ndo niko naye, ngoja tu nimueleze kinachoendelea, kuwa na hela hizo, kama anipeleke hiyo sehemu nikafungue duka, lakini akili nyingine nenye tunajua ile wengi la hela nikale hata bata nifanyeje? Nikawa nimenunua mavitu pale, nimeagiza kwa sababu si hela, unajua hela ukiwa nayo haishindwi kitu. Nikawa nimeagiza pale vitu, agiza kwa sababu naye alikuwa na watu wake ambao wa magari anajuana nao, akawa amewaambia idadi ya vitu nini na nini na nini, kila kitu, wakawa wameleta pale. Nikawa nimeweka dukani kila kitu, ila nikafunga, nikamwambia natakiwa tutafute mtu ni mwajiri hapa. Akaniambia sasa umwajiri natakiwa labda we moja kaa hata mwenyewe afu lingine ndo. Kaambia basi hamna shida. Akawa amenitafutia mtu amemleta pale, akasema kwa sababu yale aliyomleta ni alikuwa ni ananizidi kidogo. Huyu sasa yeye mwenyewe akawa ananisha huyu ana hela nyingi namzidi hadi umri na hadi ameniajiri. Kaa najiuliza sana na yeye ananishangaa sana, lakini na mimi namuona tu huyu ananishangaa nini na nini. Unajua ukiwa na vihela hela havifichiki. Akawa anaona kabisa hata mataizi yangu nini, afu nilikuwaga sijawahi kupata mataizi ni mengi. Basi kaa nimemweka dukani, akaanza kazi, anapiga piga biashara zikawa zinaendelea sasa hapo, yani jina langu pale likaanza kukua, kaanza kukua mtaani pale nini, wakitaka vitu vinapatikana pale, wakitaka nini vitu vinapatikana nini. Sasa siku moja nikawa niko dukani kwangu pale, ilikuwa ni mida kama ya mchana mchana hivi, akawa amekuja binti mmoja. Yule binti alikuwa ameanza shobo shobo, si unajua watoto wa kike wakiona una visenti senti lazima hawaishi. Ah, vipi? Haya, shwari. Poa, vipi nikusaidie nini? Ah, mimi nimekuja, mimi sema kweli nioga na Nakupenda na sasa nikamuona yeye yule mbona mzuri nini, afu naye ila nikamrusha tu nikamwambia bana wewe nenda. Mimi tayari na mtu wewe una mtu sasa akaona kama nimemdharau ameenda. Aliondoka kama amechukia chukia. Kaona labda huyu ameniona labda mimi ni malaya sana, nimeenda kumtongoza mimi wakati mwanaume ndo natakiwa kiuasilia ndo akawaza yeye anavyojua, ila mimi nikaendelea na mambo yangu. Sasa zimepita kama siku mbili, nikawa nimekutana naye muda huo nilikuwa ni ndo naenda dukani asubuhi ile. Yeye alikuwa sio anaenda wapi. Niambia, vipi? Wewe unaenda, mimi naenda dukani. Sikutaka kumuuliza anapoelekea. Nikaanza safari nilivyo nikaona sina hela nini na nini. Na yeye amesema ananitakataka. Basi hamna shida huyu atanifaa. Kamueleza pale akanyekuka basi akaniambia bana, kwani unakaa sehemu gani na hivi. Akamwambia mimi nakaa sehemu fulani. Akaniambia sasa wewe unakaa na mwenzako rafiki yako, afu mbona unaonekana wewe una hela, kwa nini usichukue chumba chako ukapanga? Right, kama ukichukua chumba chako mimi ndo nitakuja. Lakini sasa kwa rafiki yako huyo, sasa nikija hata usiku inakuwa ni shida. Na mimi kweli yale maneno yakaniingia kichwani, ila kweli mbona sasa hivi na hela, unajua ukiwa na hela unakuwa na mawazo yako tu, na ukiongezewa na habari zingine ndio unaona kabisa kuna mambo unaweza kaambiwa ukaona ni ukweli. Sasa nikapiga hesabu nikaona ila huu ni ukweli. Yaani na hela hivi afu na vile vya kadi hela za kupanga hata kununua kanyumba kameshajengwa kabisa, afu tena bado nakaa hamna, ngoja nichukue chumba tena, mtoto mzuri huyu. Huyu nitaishi naye tu na hela nini na nini fresh. Kama ameenda naondoka, basi nikaenda na mimi na lile wazo alioniambia. Kafika dukani kwangu pale, kafagia nini na nini, maliza pale, nikawa nimempigia simu yule rafiki yangu. Sasa nikawa nimemwambia bana, vipi naweza tukapata chumba, unajua hapo nini na nini. Nikawa nimempiga sound na mbona mapema hivi, unataka kuhama vipi? Na yeye akaanza kunyoa, mbona tena jamaa anataka kunyoa, lakini nikamueleza hivi na hivi hivi na hivi, mimi nimepata demu mmoja hivi na hivi. Akasema kama ni hivyo fresh, kama umemuelewa fresh, kama ila kwa unapajua. Nikamwambia sasa mmekutana kutana tu hivi unasema eti unataka paka ukapange uishi naye. Nikamwambia mimi nataka tu, basi poa, ila chumba kiko sehemu fulani na pale wanapangisha gani 45,000. Hapo nikamwambia chumba sasa hivi cha 45,000 sasa hapo na vihela hela hapo sasa 45,000 kinakuwaje kwaje? Akaniambia hivi, nikamwambia mimi nataka chumba kizuri nini. Akaniambia chumba kizuri nitakupeleka sasa, kuna sehemu moja tukaulizie pale itakuwa ni shilingi ngapi. Basi akaniambia ikifika mida ya saa 10 wewe ni cheki kama utakuja twende. Sasa ina noma. Nikamwambia kwani wewe leo huku dukani kwa madukani maduka yako uje kuangalia? Mimi siji huko. Nikamwambia poa, haina noma. Nimekaa pale nimeendelea na business zangu. Sasa imefika mida kama ya saa 10 hivi, nimefunga duka pale. Akasema ngoja niende, huyu akanionyeshe hicho chumba. Tukaa nimeenda pale hadi ghetto, nimefika nikamkuta, vipi, twende. Tumeenda sasa hapo muda huo na hela alipi, subiri tena yeye tu ndo aite pikipiki ndo tuende kwenye safari. Nilikuwa napiga tu mwenyewe simu pale, nikapiga simu mwenyewe, pikipiki ikaja. Kuna jamaa mmoja alikuwa anapaki pale pale senta, akaja, mnaenda wapi? Yeye ndo akamwambia tunaenda sehemu fulani. Da, poa, pale pakishua. Akasema hiyo sehemu ya kishua hiyo itakuwa ni nzuri hiyo, paka anaita kishua huko huko twende. Si hapo na hela yani na vibe la kutosha. Ina hela utaniambia nini sasa mjini? Akasema sio, tukaenda dantia chuma. Tumefika pale, kushuka kwanza lile eneo pale, yani nikaona ni vyumba yani nyumba za kutosha. Alafu nikalikali nikasema hapa nikija na yule mrembo yule hapa anaweza akaenjoy yeye mwenyewe alivyo mzuri. Akanionyesha pale vyumba hivi hapa ndo vinapangishwa shilingi ngapi? Huyu ni mama alikuwa anapa shilingi ngapi? Hapa hichi chumba na sebule Hichi chumba na sebule kwa miezi 3 ni 200,000. 200,000. Kwa hiyo kwa miezi 6 400,000. Ila ni nyumba kali, yani kila kitu mpaka choo nini. Akasema yule mama basi mule yani ameweka hadi kila kitu, masofa, TV. Yani wewe ukihamia mule unahamia tu na nguo zako na begi na nini, yani nipakishua zaidi. Kodi ikiisha unaondoka unaacha vitu vyake, yani nipakishua. Kwa hiyo ukienda pale ukae unatakiwa usiwe na mambo mengi, yani mambo mengi. Ni mara watoto watoto mara nini, natakiwa muishi wale watu wa kueleka, kwa sababu vitu vikiharibika, kitakachoharibika siku ya kuhama kwako unakilipia. Amenielekeza pale na nikaona hapa mbona penyewe. Sema basi haina shida. Nikaa nimemvunja pale keshi. Sina mbambamba, sina hela. Nikamchania pale. Kaambia sasa hii mbona hela nyingi mno? Kaambia mama, hiyo ni ya ya mwaka. Mwaka mzima sijawahi kupata yani kwa sababu yani sijawahi kupata haya mazingira eti mtu akalipia hela kama wewe. Kweli wewe yani mpangaji mzuri. Wenye nyumba tena si unajua ukimpa hela kubwa anaanza na sifa nyingi. Yani wewe ndio mpangaji, akaanza kunionyesha yani hapa hizi nyumba zote. Ndio basi haina shida. Tukawa tumeondoka tumerudi huko. Kaenda dukani pale, mimi nikawa nimefungua, yeye akaendelea rafiki yangu ile na mambo yake. Akaniambia kwa hiyo pale kwangu urudi, nikamwambia mimi nakuja kuchukua nguo nini na nini, kwa sababu nguo zenyewe nilikuwa nazo za kutosha, si nilikuwa na hela. Kwa nishachukua viwalo vingi. Nikawa nimeenda kubeba nguo pale, nguo nikahamia kule. Nimehamia nikawa nimemtafuta yule mchumba sasa. Sasa hapo sina hela, nikaanza sasa kujipambia. Unajua bado ukiwa na hela afu nimeshaona kabisa sehemu yenyewe ya niliyopanga, yani pale nimelipia na portion, nimeshalipia ya mwaka mzima, hela ninayo akaunti. Kaniambia ni nikaanza kumpamba, unajua yani sasa hivi yani mimi na hela, sasa unajua ni na hela, twende nikakupeleke kwanza, yani unaenda kukaa kama peponi, kwa sababu kwao aliniambia yeye kwao ni pa kawaida tu. Mimi sasa nikamwambia naenda kukupeleka ni sehemu nzuri. Wapi? Wewe usiwaze. Basi hamna shida, nikawa nimempeleka. Kwanza alifika tu kupaona. Jamani. Yaani yeye mwenyewe anashangaa kwanza mule TV yenyewe bonge la TV yani kubwa yani, kiangalia kocha yani zenyewe yani kochi zina spring yani ukikaa kwanza unanesanesa yani mwenyewe alikuwa akikaa na enjoy kichiza anajihisi yuko peponi. Bana sasa hapa mimi nitaenda kufuata nguo zangu nyumbani nije nikae kabisa. Yani mimi nakupenda nini na nini. Nikasema huyu dada huyu. Lakini kwa muda huo sasa simuwazii sana kwa sababu sina hela. Simuwazii sana. Yeye kama anakuja kukaa akae kwa sababu kumhudumia naweza, mimi sina hela. Akaniambia, nikamwambia basi haina shida. Akawa ameenda kwao, na mimi nikaendelea mambo mengine, akawa ameleta nguo kweli, amehamia, tukaendelea kuishi. Tumeishi pale nini, tumeishi. Hasa baada ya mwezi mmoja nimekaa naye, baada ya mwezi mmoja akaja kuniambia bana, mimi na mimba. Una mimba? Sawa. Lakini kwetu hawakujui. Ambia sasa kwenu hawanijui, na unajua mimi nilikuja kwako mimi nilitoka tu kwa king'ang'anizi. Na hapa na mimba. Sasa sijui inakuaje. Nikamwambia kwani kwenu watazingua? Sijajua sasa. Kaambia basi haina shida, lakini sasa muda huo na hela nikaa siwazi hata kwenda kwao. Sasa ana mimba naweza kumhudumia yani unajua kiburi cha hela. Niambia bana ndio hivyo. Poa, tukaendelea maisha mengine, akaendelea pale. Sasa akaja kuniambia zimepita kama siku 3, anakuja kuniambia bana, inatakiwa twende nyumbani. Mimi nimepigiwa simu na mama amesema nikupeleke. Nataka twende kwenu. Basi haina shida, nikawa nimeandaa pale kafungu kadhaa kwa sababu huwezi ukaenda eti kwao na mwanamke hauna hata vianzio, unaweza ukaumbwa hapa labda na shemeji fulani huyu hivi na hivi, na huwezi ukaenda eti hauna kianzio. Nikawa nimekusanya pale kafungu, nikawa nimeenda.
Sasa tumeenda tumefika nini na nini, na wenyewe ndio wakanipokea vizuri pale, chinja kuku nini, nikawa nimekaa. Wazazi wake sasa wakamuuliza vipi huyo, yeye akaelezea sasa mbona hivi, wakapiga kwanza faini ya kumchukua binti wao, wakasema ndio sharti sijui la ukoo wao, inapotokea hivi na hivi, binti kafanyeje hivi na hivi, kinyume hamjafunga ndoa, hamjakubaliwa na wazazi, umemchukua tu unapigwa faini. Ah, nikapigwa pale faini, nikawa nimetoa, sina hela hata siwaze faini nini, nikawapa na hela nyingine. Yaani ilikuwa ni vibe tu siku hiyo, kama zikasherehe fulani hivi. Basi wakaniambia, wewe kwa kuwa umempa mimba binti yetu, natakiwa sasa umuoe. Ah, sasa wakati huo sasa nimesha hii hela yani zimeshazidi zidi, nimeshasahau hata mambo niliyoambiwaga huko nyuma, yani na kile kiburi cha hela, yani kama ubinadamu ni lazima unasahau ulipotoka. Nikaa nimesahau vitu nilivyoambiwa na yule mzee kwa sababu hela pale, sasa nimuoe mali tukaelewana pale nini na nini, basi nikaa nimemuoa ile binti, nimemuoa kuja tena baada ya harusi kama nimekaa naye kama mwezi mmoja. Mmoja ananiambia bana, sasa hivi mimba imekuwa kuwa lakini mimi sijisikii vizuri. Ah, hujisikii vizuri nini? Mimi nipeleke hospitali. Nikaa nimempeleka hospitali, nikampigia mama yake simu, anasema yeye hajisikii vizuri hivi na hivi. Ananiambia huyo hamna shida, atapona tu, hali ikizidi ambia ni hali ya mimba hiyo, hamna shida. Sasa nimempeleka hospitali, yani nimempeleka hospitali, akakaa nesi akasema bana, huyu anaweza akatoka kama kesho, ngoja akae siku nzima. Akae siku nzima kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri vizuri. Alafu na hela nikaona ngoja tu akae humu kwa sababu kule nyumbani penyewe si niko tu mimi na yeye. Nikija nikamtoa hata kesho akiwa fresh, nikampeleka nyumbani. Nimekaa mida ya saa, nimelala usiku mida ya saa 8, napigiwa simu, hali imezidi. Nikasema sasa hapa vipi tena, mtoto wa watu, ikabidi nimpigie mama yake. Wanasema hali imezidi huko. Kaamka huo siku, amka nikapigia bodaboda. Ah, nimelala lakini kwa heshima yako ngoja nije. Akawa amekuja pale, nikapanda pikipiki huyo mpaka hospitali. Ile nafika tu hivi mlangoni hospitali, nakutana na yule nesi ananiambia, mke wako ndo basi. Basi tena nini? Niambia kaangalie tu. Kwenda nakuta amefunikwa lishuka hivi, lishuka eti naangalia lishuka ile, wananiambia eti amefariki.